Tumeitana asubuhi kwa minajili ya kuhitimisha zoezi la promotion yetu ambayo imekuwa ikiendelea kwa siku 40, tukishirikiana na Tigo, ambapo tumetoa promotion na wachezaji wa SportPesa ambao wanatumia mitandao ya Tigo wameweza kushiriki katika promotion ile, ambapo kila siku tumeendelea kutoa simu janja ambazo zimekuwa jumla ya 40, na siku ya mwisho tumefanya draw kubwa ili kuweza kupata mshindi wa gari mpya kabisa inayoitwa Renault Kwid, ambayo hii haijaanza kutembelewa hapa Tanzania. Na kwa bahati nzuri tumepata mshindi anaitwa Mr. Yusuf, huyu anatokea Serengeti.
Yeah.
Na mimi mwenyewe nilizungumza naye siku ya draw, ingawa alionekana kutokuamini, lakini leo hii yuko hapa na sisi na nitapenda nimkabidhi gari yake, na SportPesa pamoja na yeye watadrive gari hii kuelekea nyumbani ili kuwathibitishia huko kote wanakopita, kwa sababu itakuwa na nembo ya SportPesa, kuwathibitishia Watanzania kwamba neno linalotolewa na SportPesa basi liwe ni neno ambalo siku zote ahadi yake inatimia. Tumetoa bajaji ziko Tanzania nzima karibu bajaji 220, lakini tumetengeneza mamilionea wa kikweli, sio wa kimzaha, wa kikweli. Mamilioni wengi sana, mamilionea wengi, na wengine wanatoka Serengeti huko. Kuna mmoja amepata milioni 400 na kitu, na mwingine ametoka Biharamulo ametoa milioni 400 na kitu. Na sasa hivi hapa Dar es Salaam tumepata mama mmoja mchuuzi wa mihogo amepata milioni 264, na leo hii ndugu yangu unapata gari yenye thamani ya zaidi ya dola 10,000 ambayo inakufanya hii kitu ifanye kazi ili uweze kujinyanyua katika uchumi wa maisha yako. Na tunaamini kwa gari kama hii ambayo ina milango minne mpya, nina hakika itakutoa hapo ulipo kiuchumi na kukupeleka katika ngazi nyingine ya juu. Hivyo basi ninayo heshima na furaha kukabidhi gari hii mpya. Hii ni funguo. Hii sasa ni mali yako. Jamani, mimi namkabidhi gari yake bwana tena na kabisa na mlango ili aweze kuona, maana tusimuuzie mbuzi kwenye gunia. Unaona pale kilomita 0. Tunaona ile 0, maana yake haijawahi kuendeshwa hapa Tanzania. Wewe ndio binadamu wa kwanza ambaye utakuwa unaendesha hii gari, na hii itakuwa ni mali yako. Na funguo yako ni hii hapo, na kadi yako hii hapa, utapewa original, lakini hii ni photocopy, original utapewa baadaye. Na SportPesa watakupelekea hii mpaka nyumbani, mwenyewe utakaa pale, wataiendesha vizuri taratibu tu uweze kuona kwamba hiki kitu ni kipya na kinafika nyumbani. Hongera sana. Na Tigo, hongereni sana. Asante.
Naitwa Yusufu Jackson Mrimi, natokea Serengeti.
Unaweza kusema umri wako?
Yeah. Umri wangu ni miaka 29.
Hebu tuambie, siku unapokea taarifa kwamba umeshinda hili gari ulijisikiaje? Kwanza uliamini na ikawaje mpaka ukafika hapa hii leo?
Kiukweli kwa dakika ile napigiwa simu ile sikuamini. Maana ni kweli kwamba matapeli wameshakuwa wengi sana, lakini of course nilivyoona kwenye taarifa ya habari imetangazwa na jina langu limetangazwa, namba yangu nikaiona pale, hapo ndipo nilipoanza kuamini, na hata niliyemwambia pia wa kwanza hakuamini vile vile, maana mimi nilichukulia kama mzaa, ila nilipokwisha kuona kwenye taarifa ya habari kiukweli niliamini, na hata walipokuwa wananiambia niwatumie taarifa zangu nilikuwa natuma ili mradi tu nasema basi potelea mbali itakalokuwa naliwe.
Ulipokuwa unapigiwa simu ulikuwa wapi na unafanya shughuli gani?
Mimi ni mfanyakazi ni fundi wa kuchomelea na nilikuwepo kazini. Niko kampuni moja inaitwa Grumeti Construction kule kule Serengeti. Kwa muda huo nilikuwepo kazini.
Vipi jamaa zako walikwambia, ulivyowaambia waliipokeaje?
Kikawaida walipokea tu kama vile vile ambavyo mimi nilipokea. Sio rahisi mtu kuamini, na hata wale niliowaambia pia hawakuamini. Japo mtu wa kwanza kuiona kwenye taarifa ya habari ndiye aliyekuwa wa kwanza kuamini na akanipigia simu mimi. Akaniambia, "Aisee bana, ni kweli, hongera."
Ambaye nani?
Na vipi unawaambia nini sasa ambaye hawaiamini amini SportPesa?
SportPesa kiujumla ni kweli inaaminika, maana namba zao kiujumla ninazo zote za huduma kwa wateja ninazo. So ile iliponipigia ilikuwa ni namba ngeni na nilishangaa, japo kwamba inaonyesha dhahiri kwamba ni namba ya SportPesa, lakini mtu anaweza akasajili namba kama hiyo. Kwa sasa hivi ninapenda tu kuaminisha Watanzania wenzangu kwamba SportPesa inaaminika na ikitoa ahadi yake ni ya kweli. Mara kwa mara huwa anacheza na huwa anapata ushindi, na nikishashinda tu huwa napata pesa yangu pale pale.
Na unacheza kuanzia shilingi ngapi?
Huwa nacheza kuanzia shilingi 500, inategemeana mpaka kulingana na jinsi ninavyopata. Kwa hiyo ninaangalia na kile ambacho nakiweka na
Unaweza kuendesha gari na umepanga kufanyia nini?
ya gari kiujumla naweza kusema kwamba naweza kufanya nayo biashara. Maana siwezi kusema kwa haraka kwamba nitaiuza. Sina uhakika kama nitaiuza. Maana pia hii ni bahati yangu. Naweza nikauza hii bahati alafu nikakuta nimeuza bahati zangu zote.
Kwa hiyo sasa hivi hamna mtu anakuambia kitu juu ya SportPesa.
Hapana. Kiukweli hamna mtu anaweza kunidanganya juu ya SportPesa. Of course kwa hapa Tanzania sina klabu kiujumla.
Sio kweli.
Kwa hapa Tanzania wanapenda sana kuiangalia timu ya Serengeti Boys.
Klabu
Klabu uhakika kabisa sikuwahi kujikita huko.
sio Simba, sio Yanga.
Sio Simba, sio Yanga.
Kweli.
Sijawahi kuwa mshabiki wake.
Kwa Ulaya,
Ulaya ni mshabiki wa Manchester United.
Manchester United imekusaidia kwenye kubeti, imekusaidia au imekuchania mikeka?
Hapana, kwenye kubeti kiujumla ni kwamba sometimes wananisaidia, maana huwa napenda kumuua japokuwa ni timu yangu.
Kwa hiyo mara nyingi ulizomuua imekuwa imekusaidia,
Hata mkeka huu wa juzi weekend iliyoisha nilimuua pia.
ndio ukatiki. Kwa hiyo ni timu yako, lakini ndio ukiua ndio unapata kitu.
Yangu, lakini nikiua ndo napata kitu. Kiujumla katika ligi kiukweli sioni kama ana msimamo mzuri.
Eh,
Ila labda UEFA, maana naona kama anapambania sana UEFA.
eh,
Sina uhakika lakini atafika au hatafika.
okay, okay,
Ila naona UEFA huwa anajitahidi.
okay.
Kwamba michezo hii ya kubahatisha isichukuliwe poa, watu wasiichukulie kwamba ni michezo ya pata potea, especially betting. Betting ni mchezo ambao unatumia akili. Hata ukimuuliza huyu bwana anapofanya betting, anafanya analysis. Wanaingia Google, wanaangalia timu zinazocheza, wanaangalia uwezo wa timu, udhaifu wa timu, wapi inacheza, mahala gani na hata time gani wanacheza. Unajua mpira wa miguu unategemea factors nyingi. Sasa hakuna patapotea, lakini kikubwa ni kwamba viongozi wachukulie na wajue kwamba wanaocheza michezo hii wanapata burudani, lakini kwa upande wa serikali ni eneo moja kubwa sana linaloleta kodi. Juzi tulikuwa na mkutano ambao TRA waliutayarisha. TRA wanasema katika mkoa wa Ilala ambapo ndipo kodi zote za gaming zinapopelekwa, makusanyo yao ya mwezi, uelewe kwamba Ilala ni sehemu moja kubwa ambayo makusanyo makubwa sana ya serikali yanafanyika. 10% yanachokikusanya pale inatokana na michezo hii. 10% inayokusanywa pale ya kodi inatokana na michezo hii. Na sisi ni moja kati ya biashara chache zinazolipa kodi kwa wiki na zinazolipa kodi kwa mwezi. Utashangaa ukusikia kwamba kwa mfano kampuni kama SportPesa peke yake kwa mwezi ambao tunakwenda kulipa kwa mwezi wa jana, tunakwenda kulipa zaidi ya bilioni 1 na milioni 800 kampuni yetu tu peke yake. Ina maana kwa mwaka mmoja sisi tunaweza tukajenga hata madaraja ya Mfugale yale mawili au matatu. Si mzaha na si poa. Hivyo tungeomba serikali, wale ambao wanajihusisha na illegal gaming, illegal practices, kampuni ambazo hazijasajiliwa lakini zinaendesha na zichukuliwe hatua na zionekane ni wanaofanya uhujumu wa uchumi, sio tu kuwafungia, kwa sababu hapa tunazungumzia uchumi wa taifa letu. Tuko watu kama sisi ambao shughuli zetu ziko very transparent, ziko wazi. Watu wasizichukulie kwamba kwa sababu ni michezo ya pata potea, sijui michezo ya kamari wengine wanavyotuita. Hapana, sisi tunafanya shughuli za kiuchumi na tunaingizia taifa letu fedha nyingi sana.
Kwa majina naitwa Ikunda Ngowi, natokea Tigo, ni mtaalamu wa huduma za kidijitali, na leo kama ambavyo SportPesa pamoja na Tigo tuliahidi tutakuwa na mshindi mmoja wa gari mpya.
Amepatikana kutoka Serengeti na ndo aliyeko mbele yetu na ameweza kukabidhiwa zawadi yake. Nachoweza kusema ni napenda kuwashukuru sana wateja wetu wa Tigo kwa vile ambavyo wameweza kuamini ushirika huu baina ya Tigo na SportPesa na wameweza kubashiri. Tumepata washindi 40 wa simu kutoka mikoa tofauti tofauti Tanzania bara na Tanzania visiwani, lakini zaidi tumepata mshindi wetu wa gari kutokea mkoa wa Serengeti. Kwangu ni shukrani, lakini napenda kuendelea kuwahimiza wateja wetu wa Tigo na wale ambao wana bashiri na SportPesa kwamba waendelee kufanya hivyo kwa sababu bado kuna zawadi nyingine za mamilioni, lakini bado kuna vitu vingine vizuri zaidi ambavyo vinaandaliwa kati ya SportPesa pamoja na Tigo. Niwashukuru sana na nyie kwa kuwa mabalozi wetu kwa kufikisha taarifa kwa wateja wetu pamoja na watu wengine, lakini zaidi kuwaaminisha Watanzania kwamba kinachofanyika ni kitu cha kweli, lakini ni kitu ambacho kina mashiko kwetu wote pamoja.